Tulipofika Muhimbili wakampima wakasema kwamba utumbo wake umejiviriga. Na alikaa ICU kama wiki 2. Mbona hawezi kunyanyua mguu? Mbona hawezi kunyanyua mkono? Basi lazima kuna kitu bado ni kibovu ndani ya mwili wake. Vipimo kweli wakaja kugundua kwamba shingoni kuna mshipa mmoja umevunjika. Kwa hiyo ilibidi afanye operation. Nilikuwa najisikia vibaya sana na sema kweli nilikuwa kuna wakati mgumu ambao sikuwahi kupitia katika maisha yangu. Nilipotoka nje nikachukua simu yangu nikawa nimeingia Instagram. Na pia sikutegemea kama nitaweza kujibiwa. Yaani niliandika tu kulingana na hali ambayo nilikuwa nayo kwa wakati ule. Kweli nilipotuma tu namba yangu muda huo nikaa nimepigiwa simu. Nikapigiwa simu wakajitambulisha, tumetokea ofisi ya rais, upo wodi gani, nikawaelekeza. Baada ya hapo wakaniambia kwamba kesho tutafika kuonana na wewe na mgonjwa. Wakanipatia milioni 3 ambao walisema imetoka kwa mama mwenyewe. Na wakanipatia namba ambayo akasema kama una shida yoyote tuma kwenye hii namba message utajibiwa. Basi nikaa na ile namba tunawasiliana, kuna chochote nawaelekeza wanafika. Wakaniuliza unahitaji mama akusaidie nini? Nikamwambia kwa sasa hivi mimi ninachohitaji nahitaji mama nisaidie gharama, kwa sababu kwa hali nilokuwa nayo sasa hivi hatutaweza kumudu hizi gharama. Walipomfanyia upasuaji nikatuma tena message kwenye namba ambayo nimepewa, nikawaelekeza kwamba tupo hospitali amefanyia operation. Akaniuliza gharama, gharama nahisi ilikuwa 765,000 na senti. Wakaniambia nipe namba ya kulipia, wakawa wamelipia ile bili pia. Tukawa tumeomba turudi nyumbani Songea kwa sababu huku nyumbani pia tuliacha watoto. Basi nikaamua niwaage kwa ile namba nilopewa, wakasema sawa, tangulia. Na wakati huo siku ambao walifika wakanipatia milioni 1, wakaniambia kwamba mama ameahidi kwamba mtakapotaka kurudi Songea mtupe taarifa ili aweze kuwapatia bajaji ya mpya. Nikashukuru kwa sababu bajaji ndio ilikuwa tegemeo letu. Basi tulivyorudi Songea, nimekuja Songea nadhani tumekaa wiki 2, nikapigiwa simu, nikaomba kuwaelekeza sehemu nakopatikana. Kuna vijana ambao wao wanafahamiana nao, wakaniunganisha nao, nikaenda sehemu wanakouza bajaji na kweli nilipatiwa bajaji ya mpya. Siku ambayo napata ile bajaji sikuamini kiukweli, kwa sababu sikuzani kwamba mama anaweza kunisaidia mimi kwa kiasi ambacho amenisaidia. Yaani mpaka leo huwaga nikikaa nahisi tu kama ndoto. Bajaji nadhani tutaitumia kwa biashara, kwa sababu bajaji ndio kitu ambacho kitakuwa kinatusaidia kwa wakati huu, ukizingatia vitu vyote ambavyo tulikuwa navyo, na maana mali zetu zote tulikuwa tumeuza baada ya mama kupata tatizo. Kwa hiyo hii bajaji itatusaidia kuendesha maisha yetu.
Tulifurahi, lakini pia tulishukuru kwa msaada wake ambao ameutoa. Tunamwombea Mungu aweze kumsaidia, lakini pia tunamuomba Mungu aendelee kumpatia afya njema na maisha marefu, aweze kuwasaidia na watu wengine ambao watapata matatizo.
Pia tunamuombea kwa Mungu, Mungu amzidishie sana alipotoa, aendelee na moyo ule ule.
Ingawa tunafahamu kwamba rais ni kiongozi wetu, lakini huwa kumpata hata kwenye mawasiliano si jambo rahisi sana. Hata hivi kwanza nilishangaa sana kwamba nimpataje? Kwa hiyo mimi kikubwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sana, sio kidogo. Na kitu ambacho naweza nikampa mimi Mheshimiwa Rais ni maombi, ni kumwombea tu.
Yaani naweza nikaa na maneno mengi, lakini yote naona yasitoshe kwa hichi ambacho ametufanyia. Ila ninachopenda kumwambia, namshukuru sana. Mimi na familia yangu wote, ndugu zangu, marafiki zangu, tunamshukuru sana kwa msaada wake, na namwombea maisha marefu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amwepushe na mabaya yote. Hicho tu ndo ninachoweza